Alikuwa amefungwa miezi 6 gerezani baada ya kupatikana akimsaidia mamake katika shughuli ya kupika pombe haramu, sasa amepata afueni. Msichana huyo anayepaswa kuwa darasani amekuwa akihudumu kifungo katika jela ya wanawake mjini Eldoret. Mwanahabari wetu John Wanyama ana kina cha taarifa hiyo.
Msichana huyu tutamuita Chepkorir ambalo si jina lake kamili, alihukumiwa miezi 6 gerezani kwa kupatikana na kosa la kumsaidia mamake kupika pombe haramu. Kwa mujibu wa Chepkorir mwenye umri wa miaka 17 na mwanafunzi wa kidato cha 4, yeye alikuwa akimsaidia mamake kwani familia hiyo inategemea pombe kujikimu na kulipa karo yake.
Na hapo ndio nilipatikana nikapepwa tu. That day ilikuwanga Saturday, nikalala jela, nikalala huko Iten on that Saturday, Sunday, then Monday nikafunguliwa, tukaenda kotini. Nikajaribu kumwongelesha judge ndio hakuweza kuamini. Hapo sasa nikajipata nimefika huko. Ya, nilikuwa namsaidia mama ndio polisi wakanipata, na hiyo ndio ilikuwanga school fees yangu, nilikuwa natafuta school fees.
Hii leo Chepkorir ni mwenye furaha mno baada ya mhisani kutoka Rupa Kids Corner and Fitness Center kumlipia faini ya shilingi 30,000 aliyopigwa mahakamani.
Hapo sasa vile nilifungwa nilisikia mbaya na hata sikuwa na feel vizuri. Nikafall, nilikuwa tu nalia every day, every night.
So then that question of us, we should retain the prisons for the very serious crimes only.
Mimi nilikuwa na join form 4. Yeah, and nilikuwa natarajia nifanye exam yangu November this year.
Chepkorir ana matumaini ya kuendelea na masomo yake iwapo atapata mhisani wa kufadhili masomo yake.
Nilikuwa nimefungwa kwa muda wa 6 months na fine ilikuwa 30,000. Na hiyo ilikuwa vigumu sana ku afford, hata ya shule tu nadaiwa school fees 8,000, lakini ilikuwa ngumu sana.
Some of them being here is not that they are criminals. Some are innocent and some deserve second chances in the community.
Sasa nilisema aje hiyo ikuwe my dream, nikuwe engineer niweze kubadilisha familia yangu.
John Wanyama, Runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.